Tuombe. Utukuzwe tena Baba yetu mwema wa mbinguni, katika vilele vya makambi haya mkono wako bado tunauhitaji. Wewe ujuaye kutuonyesha mapito na namna ya kuhitimisha kambi hili, karibu zungumze nasi. Asante kwa sababu umetukumbusha kukurudishia iliyo mali yako. Nena na mioyo yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Naam, tusikilize maandiko matakatifu yanapatikana katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 62 na aya ile ya 8. Neno la Mungu linasema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu alibariki fungu hili kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mkuu. Umeendelea kutukirimia uhai na afya njema, jina lako litukuzwe. Saa hii tena jioni tunakuja mbele zako tukihitaji Mungu wa mbinguni ukazungumze nasi kupitia mtumishi wako. Maneno yako yatakayokuwa yakinenwa na wana binti zako watakapokuwa wakikuabudu kwa njia ya nyimbo na sadaka, Mungu wa mbinguni kapokea ibada zetu. Kwa ndivyo tuombavyo tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Shalom kanisa. Katika kitabu cha Uwakili, mashauri juu ya uwakili, ukurasa wa 68, 69 na 77, Mama Ellen anasema, je, utazuia kila kilicho cha Mungu? Je, utachukua kutoka kwa hazina sehemu ya fedha ambayo Bwana amesema ni yake? Kama umefanya hivyo, umemnyang'anya Mungu na unadaiwa kwa kila senti katika vitabu vya mbinguni. Wale waliozuia zaka Wafanye hesabu na kumrudishia Bwana kile walichomnyang'anya. Kuna wengi ambao hawatabarikiwa mpaka wameirudisha zaka walioizuia. Popote kulipokuwa na kutokujali, kwa upande wako kumrudishia Mungu kilicho chake, utubu ukiwa na toba ya moyoni na urudishe ulichozuia. Laana yake isiwe juu yako. Utakapofanya uwezavyo kwa upande wako, unaweza kumwomba Mungu kupatia mapato ili utoe na ujumbe wa kweli uhubiriwe ulimwenguni. Mungu abariki somo hili kwa jina la Yesu, amina.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote tutafute leo, tutaimba, tutaimba. Asante sana. Huwa nafurahia kwenye baraka za kiroho. Kambi linapoanza kuisha, tunaanza kuwaza baada ya hapa tunarudi kwenye matatizo ya ulimwengu. Likiwepo tunafurahi. Kale kafoleni ka chakula tutakuwa tunakakumbuka sana. Ule muda wa mahubiri ya kiroho tutakuwa tunakumbuka sana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanataka kusema maana unafurahiaga msosi tu. Wewe kule unachukuliaje? Ni jambo la furaha. Sasa kuna mwongozo nataka niwapatie jamani kwenye jambo fulani hivi. Kwa sasa hivi baada ya somo hilo la sadaka, sadaka tutatoa mwishoni. Sawa eh? Ambapo tutapata mwongozo tu kwa pastor atakayekuwa na hudumu. Kwa tuombe radhi kwa ile kwaya ambayo ilikuwa imepangiwa nafasi hiyo kwa sasa isihudumu, isipokuwa kwaya itakayohudumu ni ile itakayosimama kwa zamu ya kumkaribisha mhudumu. Bwana asifiwe. Tulioelewana ninaamini tumeelewana. Kama umekwazika ninaamini sio nyie mliokwazika, ila mmekubali utaratibu, tumebadilika kidogo. Sasa nafasi ambayo namalizia nifanye tu kuwatambulisha hawa watumishi wa Mungu. Inawezekana mnawafahamu, wengine ndio hivyo tumefika kambi leo. Baada ya hapo kwaya husika itasimama na kuendelea kutoa huduma. Tukianza aliyekuwa kwa upande wa fungu anaitwa Eliki Lamek Nazari, mshiriki wa Tunduru kutoka Kiuma. Bwana asifiwe. Wapungie tu watu wa Mungu. Aliyefuata anaitwa, ninakufahamu kwa dada Janeti, kwa hiyo kama nimekosea utanisamehe, niko sahihi. Ambaye ni mwaziri wetu wa kanisa la Tunduru, naye ni mshiriki wetu, wapungie tu watu wa Mungu. Anayefuata ni pastor wetu ambaye ametuhudumia na nina imani wengi tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Unajua wengi tunaishi maisha ya kinafiki. Kwa hiyo ukikuta mahali unachanwa ukweli unasema haya ndio maisha yenyewe. Bwana asifiwe. Anaitwa Pastor Daniel. Ile lingine sasa nikimalizia huko naweza nikalikosea.